Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika iman, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba zake na Waislamu wote kwa ujumla, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, leo tutakumbushana kuhusiana na aya ya Allah tabaraka wa taala iliyopo katika surati An-Nazi'at, katika aya ya 24. Allah tabaraka wa taala anasema ya kwamba ananukuu maneno ya Firauni alipojinadi mbele ya watu, mbele ya Bani Israil, akasema ya kwamba ana rabbukumul a'la, kwamba mimi ndiyo Mungu wenu wa juu. Subhanallah. Ndugu zangu katika imani, Firauni alikuwa katika nchi ya Misri, anahukumu Bani Israil na watu wa kabila lake la Qibti, akawa anawanyanyasa watu, anawadhulumu watu, anafanya dhulma ya hali ya juu, anaua watu wanaowataka, anawaadhibu wanaowataka, hadi Allah tabarak wa taala akamtuma Nabiullahi Musa alayhi salam. Firaun amekuwa ni kiongozi. Wale wachawi wake wakamwambia ya kwamba kuna kijana atazaliwa, atakuja kumaliza ufalme wako. Firauni kwa ajili ya kuokopa akatangaza na kuweka wa nyumba kumi, mabalozi, watu wanachunguza, kila mwanamke atakayezaa mtoto wa kiume anauawa. Ndugu zangu katika imani, mama yake Nabiullahi Musa alayhi salam alikuwa ni mjamzito, kujifungua ni mtoto wa kiume. Musa alayhi salam, ndio habari zimekwisha tangazwa, mwanamke atakaye zaa mtoto wa kiume, akijifungua mtoto wa kiume mwanamke anauawa. Nini afanye mama yake na Musa alayhi salam? Kachukua sanduku akamweka mtoto wake, akapewa wahai na Allah tabarak wa taala, fikra zikamjia, akamuweka kwenye mto. Sasa watu wengi wakauawa, vijana wengi waliozaliwa waliuawa. Wale wachawi wa Firauni wakamwambia Firauni ya kwamba sasa umeshaua watu wengi, mwaka unaokuja wale yani wanamume watakaozaliwa tuwaache ili wapatikane wanamume wafanyakazi. Ule mwaka wa pili, ndugu zangu katika imani, ndio akazaliwa Nabiullahi Haruna alayhi salam. Wanashindana mwaka mmoja na Nabiullahi Musa alayhi salam. Musa alayhi salam akaokotwa na wafanyakazi wa Firauni, akalelewa katika nyumba ya Firauni. Mama yake na Musa alayhi salam akapewa kazi katika nyumba ya Firauni ya kumnyonyesha Nabiullahi Musa alayhi salam bila Firauni na watu wake kujua. Baadaye Allah tabarak wa taala akampa utume Nabiullahi Musa alayhi salam, akamlingania Firaun kwamba unayoyafanya sio sahihi, muokope Allah. Ndugu zangu katika imani, katika surati Shuara, Firauni Anamwambia Nabiullahi Musa alayhi salam, alam nurabbika fina walida walabithta fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min alkafirin. Wewe Musa, wewe unatuambia nini? Wewe tumekulea hapa, wewe unakula chakula changu, unakula ugali wangu we, alafu unasema leo wewe ni mtume. Sasa mtu akisema kweli ndio asisikilizwe. Firauni, ndugu zangu katika imani, akaanza vitimbi kwa Nabiullahi Musa alayhi salam na wale waliomwamini Nabiullahi Musa alayhi salam. Ikafikia hatua, ndugu zangu katika imani, wakati mwingine afya ikiwa kubwa, yani mtu anakuwa na kibri. Afya aliyopewa nani? Firauni, na nguvu alizopewa na mali alizopewa, akamsahau Allah tabaraka wa taala. Akasema ya kwamba kawakusanya Bani Israil, na kabla ya hapo aliona mto unapita, mto wa Naili. Anawaambia watu kwamba mimi ni Mungu wenu, mimi ni Mungu wenu, wa hadhihi al-anharu tajri, na huu mto huu, mito inapita mbele yangu. Afala tubsirun, hebu hamuoni? Anawaambia watu kama yeye ni Mungu. Nini? Kwa sababu ya afya, kwa sababu ya nguvu, kwa sababu ya mali alizopewa na Allah tabaraka wa taala, anamkufuru Allah subhanahu wa taala. Ikafikia hatua, ndugu zangu katika imani, katika surati Naziati Allah ananukuu mkasa aliyoufanya Firauni. Kafanya nini ndugu zangu katika imani? Fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la faakhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha. Akawakusanya watu, watu wamejikusanya mbele yake, akawaambia neno moja, ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo Mola wenu, mimi ndiyo Mungu wenu aliye juu, hakuna Mungu zaidi yenu, hakuna Mungu zaidi yangu. Malakum min ilahin ghairi, hamna Mungu asiyekuwa mimi, hakuna. Subhanallah. Na hii mara ya pili amewakusanya akawaambia ya kwamba ana rabbukumul a'la, ikiwa kama kuna Mungu aliye juu basi ndiyo mimi, hakuna zaidi yangu. Kwa hayo maneno ndugu zangu katika imani aliyoyasema Firauni, Allah anasema fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula, Allah subhanahu wa ta'ala akamshika sawasawa, Allah akamwangamiza, kamtumia askari tu nini, bahari, maji, kafa. Subhanallah, kafa kifo dhalili, kafa kifo cha udhalili, kanywa vibaba, kafa. Allah anamwangalia mwanadamu, je, atatubia? Je, ataachana na hiyo hali? Je, atarejea kwa Allah tabaraka wa taala? Kama bado, Allah subhanahu wa taala anamuondoa katika mgongo wa ardhi. Ndivyo desturi ya Allah subhanahu wa taala. Ndugu zangu katika imani, afya uliyokuwa nayo, mali uliyokuwa nayo, nguvu ulizokuwa nazo isiwe ni sababu ya kutomjua Allah tabaraka wa taala, ukaangamizwa kama alivyoangamizwa Firauni pamoja na Karuni na Haman. Ilikuwa ni tambihi ndugu zangu katika imani. Kwa haya machache tutaishia hapa. Ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.